Ambayo ni ya msingi sana ili kuweza kupata utajiri. Eneo la kwanza ni sehemu ya fahamu, akili yako. Kitabu cha Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9 anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Wewe kichwani kwako unawaza nini? Unajua mimi nimelaaniwa, unajua mimi si hatuna uwezo, unajua baba yangu ndo alifanya hivi, baba yangu aliacha viwanja huko, baba yangu aliacha mashamba, ndio maana leo mimi napata shida. Angalia wenzako walikuwa na utajiri, ndugu zangu wamefanikiwa huku. Ukikosea huku, ukikoroga huku kichwani, kwisha habari yako. Anasema nayajua mawazo nayawazia nyinyi. Yeremia 29:11. Ni mawazo ya heri, sio mabaya, kuwapa nyinyi matumaini, kuwapa nyinyi utajiri, kuwapa nyinyi baraka, kuwapa nyinyi neema siku zenu za mwisho. Ndicho Mungu anachokiwaza. Kataa kuwaza mabaya, fanya maamuzi magumu kwamba kichwa hiki hiki akitawaza mabaya. Najua hata kama nitakuwa leo nimeishiwa pesa kabisa, hata hili litapita. Hata kama naona ada imefika, watoto wanahitaji, Mungu atanipa uwezo. Siogopi, sitishiki, sibabaiki. Mungu anataka watu wenye misimamo migumu hapa. Mambo mengi kwenye maisha yako yanatokea hapa. Ndio maana unatakiwa umjue sana Mungu ili hapa kuwaza kwako na kufikiria kwako kufanane na Mungu. Vinginevyo utakuwa unafikiria kama kijijini kwenu ulikotoka. Uwe na mafikirio na mawazo ambayo yanafanana na Biblia inasemaje kuhusu maisha. Ndicho Mungu anataka. Lakini nikwambie eneo la pili ambalo ni la msingi sana, mpendwa katika Bwana. Labda tusome Mithali 26 mstari wa 14. Mithali 26 mstari ule wa 14. Tuone maandiko. Sikiliza kwa makini. Labda tuanzie mstari wa 13. Sikiliza kwa makini. Naongea kuhusu hekima. Hekima inatoka kwenye neno la Mungu ya kupata utajiri. Sikiliza kwa makini. Anasema mtu mvivu husema, mtu simba yuko njiani, simba yuko njia kuu. Mtu mvivu kutoka kichwani kwake anawaza kushindwa tu. Unaambia sikiliza brother, wewe unataka kufanya upate hela kidogo, mambo magumu. Anakuambia sijapata kazi mwaka mzima, huu mwezi wa 6. Unaambia sikiliza sasa, sikiliza, mimi nakupa dili. Nakupa shilingi 5,000 hii. Nenda sokoni, panaitwa wapi? Majengo. Ukifika pale, angalia wale vijana wanafanyaje biashara. Ingia kule ndani, kanunue vitu vichache, alafu toka navyo nje, tembea navyo tuuza. Tembea navyo tuuza. Mchungaji, nimekuelewa. Unampa shilingi 5,000. Naongea kuhusu mtu mvivu, anaogopa simba. Akitoka pale nje, akili yake sana mwambia, hivi mimi eti nikaanza kutembea nauza vitu mkononi. Mimi, who are you? Wewe ni nani? Yaani watu kabisa aibu tu watu kijijini wanione, anauza vitu mkononi. Wewe tatizo lako nini? Kwani wakikuona alafu wanakupa chakula? Wanakupa ugali? Wanakununulia nguo nyumbani kwako? Acha ujinga huo. Ondoa mfumo unaitwa mshipa wa aibu wa kipumbavu kabisa, mawazo ya kizamani kabisa. Badilika namna ya kufikiri kwako. Nikwambia kitu kafanye, ukikielewa kafanye. Alafu ukinunua mzigo wote ukaoza, sawa, tutajifunza kutokana na hapo. Lakini umetii maelekezo. Anasema mtu mvivu anasema, yani hapa mimi na mdogo wangu na mjomba wangu mmoja nyumbani huko kwetu. Mama yangu akaniambia mjomba wako anaathirika. Yeye ameoa wake kama watano hivi. Lakini nyumbani anakuja kula ugali ya jina na amenunua. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia mtu msaidie mjomba wako aende akajifunze udereva, kuna sehemu tumepata nafasi. Nikamwambia hamna tatizo mjomba, njoo tuongee. Tumekuja.
Kuongea akasema sawa, wiki ijayo naenda mjomba. Haya, wiki ijayo nampigia simu. Ah, mjomba, nimetafakari hapa nimeota ndoto za kuanguka na gari. Mimi sitaki. Maskini. Akakataa. Ndani ya akili yake kumejaa ujinga, mtu mvivu, mtu mvivu. Yaani kuna mtu ambaye ni maskini. Ngoja nikwambie. Labda nikwambie kitu. Leo mtu ambaye amekaa vizuri kichwani, ukichukua mali zake zote ukampa mtu maskini, mtu ambaye ni mvivu, mjinga, mnyang'anye vyote, baada ya miezi 6 huyu mjinga atakuja kumuomba tena huyu jamaa. Sijui kama unaelewa. Utajiri ni mbadiliko wa ndani ya kichwa chako, namna unafikiri. Hii dunia assume au fikiria umeumbwa wewe peke yako, na usimwogope mtu yoyote kwa jambo jema. Usimwonee aibu mwanadamu yoyote, watakucheka tu hao. Kama ni jambo jema lifanye kwa bidii zako zote. Mjomba wangu mmoja alikuwa anashindwa maisha magumu, watoto wameshindwa kwenda shule, akawa anabeba mzigo mgongoni. Tukakutana naye siku moja, akamwambia mjomba, vipi, mbona unajiadhirisha, unabeba mizigo mgongoni kusaidia watu? Akaniambia mjomba, sitaki kuomba. Hamna kitu kibaya duniani kama kuombaomba. Ni kitu cha ovyo, kinakudhalilisha. Amua kubadilika mtazamo wa kichwani. Hapa mtu mvivu yeye anawaza mabaya, hawazi mema. Ah, nenda kafanye kazi sehemu fulani bwana, kuna watu wanajenga jenga. Ah, mchungaji, yaani mimi nawaogopa wale watu, nikifika tu naanza kuambiaje wewe, badilika namna unavyowaza, acha kuwa mvivu. Ngoja nikuendeleze. Anasema 20 mstari wa 10 na endelea pale mbele. Anasema kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake. Sikiza kwa makini, kama vile mlango, yani mlango unavyofungua. Anasema ndivyo mtu mvivu katika kitanda chake. Saa 12 asubuhi. Ah, saa hizi kuna baridi. Anaamka saa 3 asubuhi. Brother, unaweza kunipa hela ya chai kidogo? Mimi nimeamka saa 11 nikafanya kazi, na unanipa hela ya chai wewe? Wewe, hiyo laana. Badilisha namna unavyofikiri, badilisha mtizamo wa maisha yako, usiwe mvivu, kataa usingizi. Hakuna mtu aliye kufanikiwa dunia hii akawa anapenda usingizi. Sawa, utasikia kwenye redio. Usingizi ni sumu ya mafanikio kulingana na Biblia. Sikiliza kwa makini. Anasema mtu mvivu utia mkono wake sahanini kwa mchosha kupeleka tena kinywa. Yaani mtu mvivu hata kula ugali, anachukua ugali, ah, naona nimechoka, hata kula najisikia uvivu. Wewe alafu unajisifu kwa kitu kama hicho. Ha? Umechoka kufanya nini? Kula. Yaani ni hapa nimekwambia akili yako kosea namna ya kufikiri, unakuwa mjinga. Hakuna mtu mvivu akaweza kufanikiwa. Ndio maana wanakuwa wanatapeliwa. Juzi amekuja mtu mmoja, ukitaka utajiri wa milioni 50 unatoa 200,000. Ukitaka utajiri wa milioni 1 inabidi utafute milioni 1. Leta leta, nitakuombea, alafu utapata pesa, utakuwa tajiri wewe. Sasa ukiwa mvivu, mtu anakuja kuniambia, mchungaji, kuna mtu ameniambia nikipeleka hela ataniombea. Naambia toka, wewe ni mjinga, ufai kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Mpendwa katika Bwana, ninasema tena, ninasema kwa maumivu makubwa, hakuna mafanikio duniani bila kufanya kazi. Sahau, badilisha namna unavyofikiri, badilisha namna unavyotazama mambo. Hakuna ndondokewa dunia hii, ila Mungu akupe neema kwa ajili ya kuweza kufanya kazi.